J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview, kwenda kujua mambo mengi zaidi na watu maarufu na watu mashuhuri ambao mara nyingi zaidi tunakuwepo nao hapa mjengoni ndani ya General Mtita TV. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Na hii leo mjengoni tuko na msanii ambaye ametoa hiti tatu za Young Africans ambazo zimeenda viral zaidi mtawalia, yani mara nyingi zaidi ameweza kufanya hivyo. Na huyu si mwingine ni MBOGGO, ni Mbogo MC. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ambayo yanamuhusu kwenye maisha yake, mbali na maisha yake, ndani ya sanaa yake kwenye klabu Young Africans. Imekuwaje kuwaje Mbogo? Watu wengi wanamfahamu Mbogo kwa kuweza kuvaa mavazi kama ya upishi fulani, Chief Kuka, lakini hawafahamu kiundani zaidi kwamba kwa nini Mbogo anavaa mavazi kama hayo. Kuna kitu gani ambacho kimesababisha Mbogo kuweza kujitengeneza hivi? Lakini wengine wakaja wakamsukia tu Mbogo akiwa anatoa hits kali ndani ya Young Africans. Hawafahamu Mbogo alianzia wapi, to the begin, to the scratch. Ilikuwaje Mbogo mpaka hivi sasa anaenda viral, anakuwa msanii maarufu tayari, za ndani anapata endorsement zinamnyemelea nyemelea. Mbogo, ni aje mzee?
Naam. Safi kaka, kwema.
Fresh kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana mjengoni ndani ya General Mtita TV.
Asante sana, nimefika, nimekaribia. Pako pazuri, pako vizuri, nimejipanga. Ni kweli Mtita ni media kubwa sana.
Sawa sawa ndugu yangu.
Yeah.
Sawa sawa. Leo tuko hapa kuweza kuzungumza story nyingi zaidi kuhusiana na wewe. Watu wengi huenda labda wanajiuliza Mbogo ni nani? Tunatamani kuweza kufahamu Mbogo ni nani? Ni mtu wa namna gani? Anapendelea nini zaidi Mbogo?
Ukimzungumzia Mbogo, Mbogo ni msanii wa Young Africans. Hiyo ndo bendera ya kwanza Mbogo anasimama kwa sababu ndo jina ambalo limenifahamisha au nafahamika zaidi. Mbogo ni msanii wa Young Africans, lakini pia Mbogo ni kijana ambaye mtafutaji, ameamua kutumia talenti yake kuisifia ama kuimbia klabu yake kwa mapana na kwa moyo mmoja. Huyo ndo Mbogo.
Sawa sawa. Mbogo ni msanii wa Young Africans. Tunafahamu ni namna gani ambavyo Mbogo anachakalika kwenye kazi zake za sanaa. Lakini tungependa kuweza kufahamu to the scratch. Mbogo ilikuwaje kwaje, unaanzaje sanaa yako, namna gani ambavyo umeaswa kwenye sanaa, ilikuwaje kwaje mzee wangu?
Katika maisha ya utafutaji, nilikuwa naimba muziki yangu ya Bongo Flava kabla ya kuitwa Mbogo. Kwa jina nalitumia naitwa Dinova.
Dinova.
Dinova Nikapata bahati ya kuwa Tip Top Connection. Pale bosi wangu alinipigania sana Abdu Bonge. Wiki moja mbele kutaka kutambulishwa kuwa msanii. Yeye akafariki Ijumaa nafikiri. Kwa Ijumaa.
Hatari sana, pole sana ndugu yangu.
Umeona? Kwa kwangu ikawa wimbi zito sana ile nimekutana nalo. Kwanza hapa nikaanza kuyumba. Tasnia yangu ikavurugika. Nikajikuta naanza moja. Hata wale ambao walikuwa wananitazama, Rayvanny hawanitazama. Alikuwa bado kabisa. Mbona bwana? Kwa hiyo katika mazingira ya mimi kujitafuta, Nikabaki naimba nyimbo zangu, lakini nyimbo bila watu kuweka hela au mdhamini ni kama unacheza segele tu, unapoteza muda tu, umri unaenda, nyakati hazimsubiri mtu.
Kabisa. Kabisa.
Marafiki zangu wakanikimbia walikuwa wananisupport, nikajikuta nimebaki peke yangu na mziki wangu. Wengine wana watoto, wengine wana familia, wengine wameoa, mimi niko mwenyewe tu nahangaika na mziki wangu.
Kabisa.
Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu nikasikia hizi ndio wiki ya mwananchi ndio inaanza. Walianza hawa Simba walianza kuandaa hizi tamasha, afu Yanga wakafuatia.
Ndio. Yes.
Kwa ile ilipopita ya kwanza ile mimi sikukutana nayo, ila nilikuwa naona wasanii wanaenda wanaimba wanaisifia Yanga. Na mimi Yanga, mimi ni Yanga kweli. Lakini sasa mbona kila nikiwasikiliza wasanii ambao wanakuja Yanga kuziimbia nyimbo za Yanga,
Waelewi mzee.
haipenda Yanga mtoto nani nini nini nini. Ile ndio ilikuwa ya moto kipindi hicho. Sikiliza, sema hii kali, lakini mimi nawezaje kupenya na mimi nikaimbia klabu yangu? Nikagundua kumbe hii talent nilokuwa nayo hii watu hawanioni kwa sababu huku kuna kina Soleil, kina Harmonize, kuna wasanii kibao wanaimba mapenzi hapo hapo kwenye management kubwa.
Kabisa.
Hawezi kumsikiliza bwana Mbogo. Kwa nikagundua Allah, ngoja niende huku. Hii talent yangu yote nihamishie huku. Mwanzo kulikuwa na ugumu. Nikutana na uongozi ambao hauelewi maana ya kijana. Hey, lazima niwe mkweli. Uongozi ambao hauelewi maana ya kijana. Haijui huyu msanii anathaminiwa vipi. Uongozi wa mwanzo wa Young Africans, sio muongo. Lazima nizungumze kweli. Changamoto unazokutana nazo, niliingia kipindi ambacho sio cha GSM. Bwana we.
Shughuli ipo.
Mimi kwa singii ndani. Naishia nje pale, ule mnyororo pale nje pale unazama pa Kigali pale, Jangwani makao makuu.
Ulipata shuruba kinoma.
Ndio nilikuwa naishia mimi pale.
Hatari sana mzee.
Ukifika reception wewe mwanaume, natimuliwa na nyimbo zangu. Jamani, na nyimbo nisikilizeni. Na nyimbo za mwanzo maskini ya Mungu zilikuwa kali. Lakini nashangaa watu wanakuja kuruka na Pacome, wanaruka na Mudathiri. Lakini nyimbo za mwanzo ukinisikiliza Mbogo wa mwanzo ilikuwa kali mno. Kwa sababu nilikuwa nakuja kwa hasira, ni kwa sababu nilikuwa nasema huku nakuja kutafuta kitu, watu wanatakiwa wanijue, wananijuaje?
Ndio.
Talent ninayo, ngoja nisifie klabu yangu. Sasa ndio fuata mkumbo kwenye msafara mamba. Kenge utakuta, mijusi utakuta. Na mimi nikaa nimo humo.
Kabisa.
Nafasi, lakini nafasi nikaa nimeikosa. Sasa nashukuru Mungu, nikaa nimeandaa mikakati, nikasema hapa ili niingie huko lazima nianze ushikaji na watu wa karibu.
Kabisa.
Kaanza kukutana na walinzi wale security wa Young Africans. Nikaa nawaita, natembea na Bluetooth bro, nilikuwa kama mweo, Bluetooth radio zile, na flash yangu.
Ndio.
Naenda namuona mlinzi huyu, namkamata mlinzi mmoja, njoo bwana blaza, hebu sikiliza hii nyimbo. Nachomeka, jamaa akisikiliza, mbona ngoma kali? Unanisaidiaje brother? Da, mimi sina cha kukusaidia. Mwisho akaniambia, bwana sikiliza, tamasha la wiki ya mwananchi, wadhamini wakubwa hilo tamasha ni GSM, sio Yanga. Ni GSM. Kama wewe unataka kwenda kuperform, nenda kule Salamanda. Kule ndo utajua kesho yako. Sio hapa makao makuu.
Kabisa.
Hapa kuna wazee tu hawaelewi, unaambiwa wanakuona wewe muuni tu. Mwanangu siku nakumbuka nilikuwa na buku. Kutoka pale kwenda Salamanda sikujui, alafu mimi nikadatia gari la mpaka station. Fika pale nikaanza kuitafuta Salamanda.
Ndio.
Naiona naivuka lakini sijui kama ndo hapa.
Unaipita mzee, unaenda unarudi.
Naenda narudi lakini sijui wapi. Kaanza kuulizia ulizia watu pale, nikapokelewa na mabrother fulani hivyo wanatengeneza kacha pale nje Salamanda.
Ndio.
Wale mablo mimi nilikaa nao pale kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Wanataka kunionyesha mimi ambaye nikamtafute mtu anaitwa Mubenga. Nenda Salamanda, kuna mtu anaitwa Mubenga ndo atakusaidia wewe.
Kabisa.
Lakini usije hapa kwa Bumbuli, sijui kaja kwa nani hapa wewe bwana. Acha. Basi mimi nikaenda pale, kwenda kukutana na bwana Mubenga. Nashukuru Mungu, yule mtu nilikuwa simjui. Ili naingia reception tu, napokelewa na Bumbuli. We vipi? We si nilikwambia kule kwamba huku umefuata nini? Yaani nimefukuzwa kule, nimekuja kukutana naye Salamanda.
Salamanda.
Huku umefuata nini?
No.
Ya mimi nimekuja huku nimeelekezwa moja mwana Mubenga. Wasanii washajaa, listi mshajaa. Yatakuwa wasanii wanatoka kwenye matawi tayari washachukuliwa nini na nini. Kwa hiyo wewe subiri ya mwakani.
Kivumbi hapo.
Bwana mimi nimekomaa bwana, ubishi ulinisaidia. So kama ubishi wangu nilikuwa jeuri, hapana. Isipokuwa nilikuwa naona kitu.
Ulikuwa unaamini kwenye sanaa yako.
Naamini, mbona nyimbo yangu kali kuliko zilizotambulishwa? Watu hawataki kukupa sikio.
Kabisa.
Bwana Mubenga mimi simjui. Sasa nimekaa pale mpaka saa 5 usiku. Huwa kuna tabia moja hivi pale. Ikifika wiki ya mwananchi, kuna wasanii wanatambulishwa, huyu atakuwepo, unajua ile.
Kabisa.
Mimi nimekaa chini na simu yangu naona mara Baba Levo atakuwepo. Roho inaniuma, mimi nitatambulishwa lini? Unaona? Hapa nikakuta sijui Nandi. Kuna kichwa nikasema hata sio kweli. Mungu sio Asmani. Pale muda ulokaa kwa shaanza ku lose kwa sababu mnayemtafuta simjui.
Ndio.
Mara anaingia Baba Levo. Salamanda pale nakupasili bro. Lazima bila mtu kuweka fingerprint pale gofa 10 uendi.
Uendi. Kabisa.
Basi mimi nilichokifanya nikajificha mgongoni mwa Baba Levo. Yeye hajui, mimi hata leo tukikutana nitamkumbusha. Mimi nimejificha, wewe jamaa si jitu.
Ndio.
Nimejificha anioni. Yule bwana sasa mtu yule ambaye anahusika kuwapokea watu pale reception, anawapeleka kwa Baba Levo juu. Mimi nimekaa mgongoni kwa Baba Levo kwa sababu nimekaa muda mrefu. Nimejificha kwenye kivuli cha msanii, nimeingia na Baba Levo mimi kwenye lift mpaka gorofa ya 10.
Ndio.
Bro. Kufika gorofa ya 10. Sasa mimi nikasema huyu Baba Levo ndo atanipeleka kwa Mubenga. Na sijapiga naye story yoyote Baba Levo zaidi ya mambo kaka safi. Kwa mimi niko mgongoni. Watu wanajua mimi nimekuja na Baba Levo, kumbe mimi nimekuja kimpango wangu.
Wanajua ni mshikaji wake Baba Levo hiyo.
Bro, mpaka Salamanda naingia ndani naona yeye engineer yule. Naona watu wakina Frank Mperumbe, watu naanza kukutana kina Madam Zayana, watu wale ambao wenye anga yao unakuta mule. Mimi sasa naunga boti niko mgongoni. Kumbe mwenzangu anaenda kuchukua okoto. Baba Levo anaenda sehemu ambayo anaenda kuchukua okoto.
Kabisa.
Okoto anaenda kulichukua wapi? Anaenda kwa mhasibu. Sio unaelewa?
Ndio.
Mimi niko nyuma naunga tela. Wakati naunga tela Bwana Mungu bwana akitaka kukupa.
Mwenzako anaenda kuchukua okoto, wewe buku la nauli limeisha, limekata.
Mimi sina nauli hata kurudi nyumbani hapo.
Kivumbi hiyo.
Bwana nafika pale, uende kwenda kwa kuchukua kwa mhasibu bila kukutana Mubenga. Athibitishe kweli wewe ndo msanii.
Kweli.
Hapo siku nakumbuka ndo ilitokea tukio la Hamza kupiga risasi watu posta sio wapi. Nakumbuka. Mimi nimevamia ofisi za watu.
Kabisa.
Bro nikaunganishiwa kesi hiyo. Sio poa. Yule bwana Mubenga kuniona tu ananiuliza we nani? Mimi ndo naanza kujieleza bwana mimi nimekuja. Nimekuja kumtafuta mtu mmoja tu wa Mubenga. Kumbe ndo naongea naye hapo.
Du.
Wewe kumtafuta mtu Mubenga. Kwa hiyo wewe unakuja kuja tu, wanaomjua Mubenga wanamfahamu, mtu mmoja yuko serious sana na kazi yake.
Kabisa.
Wewe unakuja kuja tu kwenye ofisi za watu tu. Wewe umefikaje huko? Kwanza ni ngumu, unajua unaingiaje mule bila hiyo, bila sio poa. Mimi nimefika kule kwa tajiri. Wewe unakuwaje? Alafu ngoja tabia kitu kimoja. Mimi nikishafika na redio yangu, nikimwona mtu mpole mpole kisura chake anatabasamu namvaa na flash. Chomeka flash pale namsikiliza. Msikiza hii ngoma hii. Kwa hiyo pale nilipoingia tu pale reception pale nikaa nimemkamata nani? Nimemkamata brother mmoja hivi yuko pale mfupi mfupi, machacha jina sijamkumbuka mpaka leo. Nikakamata wadau mule mule ofisini kwanza.
Ndio.
Ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali. Alafu ndo anakuja yule yani Kibangala ndo anatambulishwa. Ndo analetwa kwa kupiga si photoshoot kitu kama hicho. Nimekaa naye pale kwenye kochi moja. Jamaa kanifukuza, toka nje, sikujui mimi. Mimi ubishi wangu hapana, nikapiga magoti ofisini. Piga magoti bwana Mubenga, mimi naomba niko chini ya miguu yako. Sasa kitendo cha kumpiga magoti kumbe ndo namtia hasira. Wewe piga magoti mimi Mungu? Alafu mbele za matajiri unajua inakuwa eti picha unaona kama inawezekana labda mabosi wakamuona kama Mubenga na anatumia vibaya madaraka yake, umeona?
Anazingua kabisa.
Kwa hiyo nilizidi kumkwaza. Mimi sikujua nilikuwa ndo sehemu yangu ya kwamba kusaidiwa.
Ya kujitetea.
Bro, niliambiwa nitoke. Toka mwanangu. Yaani ndo ile, yaani ndo nimefutwa kabisa, ni kwamba wewe tena kuperform wewe mtu wewe haupo. Sio case poa. Tunashuka kwenye lift mimi yule nani tunamuita yani Kibangala na wakala wake pamoja na Mubenga.
Ndio.
Mimi nasogezwa, sogea kule pembeni wewe. Tunamtia corona mchezaji. Kwenye lift ile mimi nimekaa kwenye V. Kwa hivi nashuka chini, nashuka chini.
Watu wanatia kwenye ndinga wanaondoka na mchezaji, mimi nimetelekezwa nje pale na ng'aa sharubu.
Ndio.
Fikiria saa 6 mzee.
Usiku hiyo.
Nakimbia saa 7 mzee. Pale kuja kuipata gari urudi huku mjini. Unatembeaje pale?
Kimbembe sana hiyo.
Sina nauli. Uzuri kilichonisaidia wale mabraza walikuwa wanatengeneza kacha nje pale. Wale bwana wanakaa kizuiani. Walikuwa na usafiri wao Corolla moja hivi.
Ndio.
Kwa sababu nilipofika nilijenga nao rafiki, wakaniambia mdogo wetu usikate tamaa, panda kwenye gari twenzetu.
Kabisa. Tuondoke.
Wakanishusha za kemu, nimerudi nyumbani na miguu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ndo naanza sasa kuingiza mziki wangu kwenye Yanga. Ndo nilikutana na hizo sekeseke. Nilikuwa na brother yangu mmoja anaitwa Amri the Business. Mimi baada ya kutimuliwa Salamanda nikasema kama wazee kule Jangwani wamenikataa. Salamanda nimefukuzwa.
Kabisa.
Mimi naitaka hii show. Nikamtafuta Amri. Amri brother, mimi nataka niimbe Yanga Day. Amri ajua nao watu wa Kinondoni akina Mubenga hao.
Ndio.
Mimi nataka niimbe. Una namba Mubenga? Nayo, lakini sasa huyu bwana mimi bwana
Nishavingwana naye, nishavuruga huko.
nishavuruga huku nafanyaje? Sikiliza. Hebu nipe namba zake. Akampigia. Bwana Mubenga na mdogo wangu ana bonge la ngoma. Sasa mimi kumbe Mubenga namba zangu hana. Atakurushia hapo utaisikiliza hiyo ngoma. Poa, haina noma mwanangu, mwambie nirushie. Mimi nikamrushia Mubenga. Kumrushia WhatsApp, nyimbo kaikubali. Babu ongelea ngoma mdogo wangu njoo. Anamuita mtu alomfukuza. Angalia sasa.
Sawa sawa, Mbogo MC, tusimalize utamu kwanza, tuweze kuona ni namna gani ambavyo umejaribu kuweza kutengeneza utofauti wako. Tutarejea huko tujue ni namna gani ambavyo sasa umeanza sasa rasmi kuweza kufanya kazi za Young Africans.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.